Nafikiri na wote mnafahamu kile kikao tulichokaa pale Ngwaranecha. Kuna maazimio ya kikao ambayo tulikubaliana. Kuna maazimio ya kikao ambayo tulikubaliana kwamba mpaka ikifika siku ya Jumapili kama hatujapata majibu ya serikali tunakwenda kusitisha huduma. Ndugu zangu, ilikuwa tunahitaji majibu ya serikali. Yameshatoka. Mnisikilize vizuri. Majibu ya serikali tayari yameshatoka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari ameshatoa majibu ya serikali. Na wale ambao wanakumbuka tulikuwa kwenye kikao cha mwisho wakati mkuu wa mkoa anaahirisha kikao kile, alisema atatoa majibu ya serikali baada ya kupokea kamati ambayo alikuwa ameiunda kumpelekea mapendekezo yake. Na kamati ile tayari ilishampelekea mapendekezo yake, na mapendekezo yale ya kamati ndiyo aliyoyafanyia kazi, na hakusema kwamba nitakuja kuwatangazia Kilombero ama nitawaiteni nije niwatangazie. Alisema nitakwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari. Ndicho alichozungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa siku ile. Kwa hiyo sisi madai yetu makubwa yalikuwa ni kupata tamko la serikali, sio kwamba atakuja kulitoa tamko lile Kilombero au eneo jingine. Yeye atazungumza na vyombo vya habari, madereva na makondakta. Labda niseme mheshimiwa mkuu wa mkoa jana mimi alinipigia simu kutuhitaji tuende kwake tukaonane naye. Mimi jana sikuwa vizuri kiafya, lakini wasaidizi wangu niliwaelekeza waende wakamsikilize. Lakini kuna baadhi ya wachache, labda niseme tu, kuna baadhi ya wachache ambao walikuwa wanashawishi kwamba wasiende, lakini nililazimisha, niliwaambia lazima waende wakamsikilize, kwa sababu ilikuwa tunamhitaji. Na bahati nzuri alikuja, alikuwa Ngorongoro, lakini alilazimika kuja kuvunja shughuli zake za kikazi kwa ajili ya kuja kutusikiliza. Baada ya kwenda kule, wale waliokwenda wamekuja na majibu, kwamba mapendekezo ya ile kamati amearidhia yaende yakafanye kazi kama yalivyopendekezwa, na akampa maelekezo mheshimiwa RPC, kuanzia leo daladala ziamke, polisi waanze kufanya kazi yao, kazi ya kuzizuia bajaji. Lakini sisi tulikubaliana, tukasema kikao kile tulichokaa pale tulikubaliana kwamba jambo lolote lile lisifanyike mpaka sisi wote tutakapokutana, tuwaite wadau wetu tuje tuwatangazie. Na ndicho tulichokifanya. Tumewaita ili tuje tuwatangazie kwamba tamko la serikali tayari limeshatoka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari ameshatoa maelekezo, na leo asubuhi tayari ameshaongea na vyombo vya habari kwamba turudini kazini, polisi wanakwenda kufanya kazi yao. Kwa hiyo niwaombe na mimi niseme kupitia tamko lile na kazi ambayo nyie madereva mlituagiza, sisi tayari tumeshaifanya na serikali tayari imeshakuja na majibu, na sisi ilikuwa tunahitaji majibu. Hivyo niseme tena, kwa kuwa tamko la serikali limeshatoka na madai yetu ilikuwa ni kupata tamko la serikali, niwaombe na niseme kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, madereva na makondakta wote tutoke tuende tukatoe huduma. Isipokuwa ninarudia tena, viongozi wote wa ruti ninawaomba kuwa na kikao nao siku ya leo. Muda huu nikitoka hapa nataka nifanye nao kikao, tunakwenda pale eneo la Ngwaranecha. Sasa hivi ninavyozungumza, madereva wote tutoke tuende tukafanye kazi. Asanteni.
Joni ni dereva wa daladala. Hii bana, hii swala ni kero. Kero yetu kubwa ni bajaji. Ugomvi wote wa daladala na bajaji ni kwamba bajaji zinaingilia leseni ambazo sio za kwake. Unakuta bajaji, yaani bajaji, lengo la bajaji Inaingilia mfumo ambao sio wa kwake wa usafirishaji. Unakuta leseni yake ni ya taxi. Si, mimi leseni yangu ni ya usafirishaji wa daladala.
Mmesomewa tamko lilotoka kwenye serikali kama madereva, mnaridhika, hamjaridhika, au mmelielewa, hamjalielewa na nini labda?
Yaani kwa mimi binafsi sijaridhika na wala sijaelewa na sitoelewa mpaka bajaji iondoke. Mpaka bajaji ziondoke ndo taelewa. Lakini kwa karatasi mimi sitaelewa.
Swalehe Miraji ni dereva Moshono. Sisi tumegoma kwa sababu ya swala la bajaji. Sawa, wamesema wanatuondolea bajaji, lakini sisi changamoto kubwa tena tumebadilishiwa njia. Yaani kama si wa Moshono tulikuwa tuje Kilombero, tumeambiwa tena Kilombero hapana, inatakiwa tuishie wapi? Huko Samunge. Fire kwa China. Na lile eneo ni dogo. Na ndokero tena imeibuka hiyo, na watu wamesema hivi hawataamsha magari tena kwa sababu ya hilo swala. Kwamba mtu anayetoka Morombo anatakiwa apite huko chini, aje atokee sijui wapi huko Tizoidi, sijui aje atokee wapi? Atokee Samunge. Samunge. Mwingine anatoka ambaye anaenda kwa nani? Ambaye anaenda Ngulelo, anatakiwa apandie Kijenge.
Maoni yako ni yapi sasa?
Asante. Kero yetu iliyo mbele yetu ni ya bajaji. Tumeshakaa vikao vingi sana, akiwemo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuliongelea swala la bajaji, ila majibu yanayokuja ni ya kujirudia. Mgomo wa kwanza uliofanyika, tukakaa, maazimio yalikuwa ni kwamba kuunda kamati ambayo itakusanya watu wa sekta ya daladala na sekta ya bajaji pamoja na viongozi walioko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuingia barabarani kutafuta vituo ambavyo bajaji zitafanya kazi kutokana na rata yao jinsi inavyowatuma, kwa sababu bajaji sio daladala. Bajaji ni usafiri private ambao unatakiwa ukae mahali kwenye kituo, mtu aje akodishe aende mahali moja, kama ni mahospitalini wagonjwa, yani yeye anatakiwa kuwa na bei yake ya kupatana na abiria kwamba nina kiasi fulani naenda sehemu fulani awapeleke. Hicho ndio kinachotakiwa bajaji afanye, lakini tunashindwa kuelewa ni shida inakuja wapi, kwa sababu kamati baada ya kukaa kuenda kuwatafutia watu wa bajaji maeneo yao ambao wanatakiwa wapaki bajaji zao, walizunguka wakiwa wote watu wa bajaji wakakimbia na kusema kwamba sisi hatuikubali hiyo kamati ya mkuu wa mkoa, kwa hivyo tunajiondoa. Wao hawakuzunguka barabarani kwa ajili ya kutafutiwa vituo vya kupaki bajaji zao. Yale maazimio yaliyokaliwa na ile kamati yakarudishwa mezani kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akatuita watu wa daladala na watu wa bajaji pale kwenye ukumbi wake ulioko kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Baada ya kutuita wote tumekaa pale, amekaa akasema, jamani, tukikaa tukianza kuliongea moja moja haitawezekana, ila kwa kuwa haya yote mmeshakaa kwenye kamati na mmeazimia, mimi nakwenda kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku imepita wiki nzima hajafanya kazi yoyote, pamoja na kuwa aliwaambia watu wa daladala, hatuwezi kuondoa bajaji barabarani mpaka nyinyi mrudi mfanye kazi ili bajaji ziondoke, kwa sababu tukiondoa watu wa bajaji wanaopakia abiria, abiria watapanda usafiri gani?
Na tulirudi
Daladala tumekubali tukarudisha daladala barabarani, zimefanya kazi, bado tunaminyana na bajaji mpaka leo tunavyoongea tunaminyana nalo, hakuna utekelezaji wowote unaofanyika. Na pili, tunashindwa kuelewa, sheria ziko wazi. Sheria haisemi kwamba bajaji ni usafiri wa public, kwamba kila mtu atakuwa anaendesha bajaji na kuita sijui Ngusero, sijui Morombo, sijui Uswahilini. Bajaji haihitaji hivyo. Bajaji inahitaji kukodishwa, ikae sehemu moja, ikodishwe, ipeleke abiria mtu anakoenda. Leo hii bajaji zinaenda, tunamuuliza mkuu wa mkoa, kwani sheria inasema nini? Kwa nini hataki kuongea sheria inachosema? Asimame kwenye sheria. Yeye ni mkuu wa mkoa, amepewa kusimamia sheria za huu mkoa, yeye ndo rais wa huu mkoa wa Arusha. Si asimamie sheria inasema nini? Kwa nini tunaenda kugongeshana gongeshana? Leo hii anawaambia hawa madereva warudi tena barabarani wakafanye kazi ndo bajaji ziondolewe, wakati nyuma alishindwa nini na leo atawezaje?
hapo sasa.
Kama nyuma alishindwa leo atawezaje?
Ndio.
Tunataka mkuu wa mkoa ajitokeze aje na watu wa LATRA, kwa sababu majibu dada yangu ni mabaya sana.
Sawa.
Hata ukienda ukikaa na watu wa LATRA ukiwafuata kuhusu utekelezaji wa hili swala, anakuambia si watu wa LATRA tuko wachache sana, hatuwezi kulifanya hili peke yetu. Hivi LATRA Tanzania nzima wako wachache, huwezi toa watu wa LATRA kutoka Dar es Salaam wakaja Arusha kusimamia bajaji?
Hapana, kuna ukuta.
Si inawezekana? Ni nini kilicho nyuma ya hili? Kilicho nyuma ya hili nini wanachokificha ambacho wanashindwa hadi kusimamia sheria kuinyoosha?
Swala linalotukumba hapa ni swala la usafiri jamani. Tunapata changamoto sana wakati wa kwenda shule, tunachelewa, tunakosa masomo. Alafu pia wanatuonea si wanafunzi, maguta akija hapa nauli 1500 mpaka Suye. Saa nyingine tunashushwa Impala, tunaambiwa tutembee. Bado inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie, swala hili ni gumu sana kwetu. Tunateseka wanafunzi, sisi sio mizigo jamani, maguta haya yanatuumiza wanafunzi. Tunachelewa shule.
Unashushwa Impala, sasa hiyo unaenda wapi? Labda umetoka
Tunatoka kwa mfano sisi hapa tunatoka Intel, tukute kule hivi umetoka mbali ufike hapa upande Guta mpaka wapi? Mpaka Impala. Na bado tunaenda mpaka Moshoni. Kwa ufika pale tena utembee mpaka Suye. Ni mbali sana kule, wanafunzi tunateseka. Kama wengine tayari washarudi nyumbani maana hamna usafiri, tunafukuzwa, hatupandi magari, wanatuambia tusubiri. Ukisema tunataka kupanda gari jamani, wanasema subirini tunakuja. Nauli buku wewe.
Hii changamoto inayotufikia hapa ni usafiri, hatuna usafiri. Yaani shule wenyewe hapa kama ukiangalia hapo wenyewe ni saa 2. Tukifika shule ni shida, wenyewe tukifika pale shuleni maticha anatuletea noma, unafika saa ngapi, kwa nini? Tukimwambia maticha usafiri tunapata yani changamoto usafiri. Tuko tunaomba serikali ije tuangalie kuili tatizo letu linalotufikia hapa kisa usafiri wa shule hii tatizo hapa. Imekwisha.
Kero, mimi nilikuwa naenda idara ya maji, nimepita barabarani, nimekutana na wanafunzi wamejikusanya sehemu moja. Nikawauliza nini, wakasema nauli. Nauli yenyewe wanaambiwa wapande bajaji kwa shilingi 1000. Kwenda na kurudi mtoto anatoka Mrombo mpaka shuleni inakuwa ni shilingi 4000. Nimeshindwa kuelewa, ndio maana nimekutana na viongozi hapa, nikasema niwaambie ukweli, kero watoto hapa wamejikusanya na wataharibika. Wanaharibika watoto, wamekusanyika wa kike na wa kiume. Wanaharibika watoto tangu saa 12 asubuhi wamejikusanya sehemu moja. Serikali tunaomba tusaidie, Mama Samia simamia watoto. Tusaidie. Magari yamekuwa shida.